Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Lawrence Raphael, the storyteller. Na leo kama nilivyokuambia awali, tuko maeneo ya Mbagala ambapo tulikuja kuzungumza na mama, na I hope kwamba mwanzoni umesikiza story ya mama na akasema na binti yake anaitwa Tabu. Sasa Tabu mwenyewe ni huyu hapa tuko naye. Sasa nataka tujue changamoto zake, story yake mwanzo mpaka mwisho. Tabu ana changamoto ambayo akazaliwa nayo. Changamoto gani? Basi utaijua mwanzo mpaka mwisho. Ana watoto watatu, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtoto wa mwisho sasa hivi ana mwezi mmoja. Ana mwezi mmoja. Kwa hiyo kuna kistori kipo hapo katikati, tutaka tukifahamu. Karibu Tabu.
Kwa majina wananiita Tabu Nasoro.
Ndio.
Mimi ni mama mwenye watoto watatu.
Watoto watatu. Ndio. Kila mmoja na baba yake au baba mmoja?
Kila mmoja na baba yake.
Kila mmoja na baba yake. Ndio Tabu.
Mimi nimezaliwa na matatizo ya virusi vya ukimwi.
Yesu okay. Ndio.
Tangia nizaliwe na matatizo ya virusi vya ukimwi, yaani nimekuja kujigundua nilipopata mimba ya mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Okay. Na nani alikwambia kwamba bwana Tabu ana changamoto moja, mbili, tatu, au ni wewe mwenyewe uligundua?
Mimi yaani nimekuja kujigundua na mama tangia nilivyokuwa mdogo, mama yangu alikuwa anapenda kunipa dawa. Mimi nikawa najua zile dawa ni nini, Panado. Alikuwa ananipa mimi, ndo mama alikopo akinipa mimi dawa hizo na kakangu yule anampa.
Panado.
Ili mimi nisijue chochote, na maana nilikopo sijagundua bado kwamba zile dawa nazopewa kumbe ni dawa za nini? Za HIV. Ndio nilivyokuwa, nilivyokuja kuwa mkubwa, nilipopata hiyo mimba, nilienda kliniki kwanza, siku ya kwanza kliniki. Nilienda kwanza kliniki, nikafanyaje?
Ikabidi upime, sio?
Ikabidi nipime afya yangu. Nilipopima afya yangu, wakaniambia kwamba wewe una maambukizi, ila maambukizi yako yanajionyesha kwamba kama umezaliwa nayo. Mimi nikashangaa, nikawaambia itakuwaje mimi nizaliwe na maambukizi na kwa nini mama asiniambie tangia siku hizo za nyuma zote asiniambie hadi nimekuja kujigundua mwenyewe hapo hospitali baada ya kupata mimba. Ndio ikabidi akaniambia inabidi kesho au kesho kutwa uje na nani? Na mama yako.
Baada ya kujigundua uliambiwa hospitali?
Ehe, niliambiwa kesho kesho kutwa nije na mama yangu mdogo naishi naye. Kweli ilipofika siku ya nilipofika, nilipotoka hapo nilipofika nyumbani nikamuelezea mama, nikamwambia mama, mbona siku zote hujaniambia kwamba mimi nimezaliwa na nini? Na virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
Mama akashangaa, umejuaje? Nikamwambia mimi nilienda kucheki nini?
Afya.
Nilienda nini? Kliniki. Nilienda kliniki wakanicheki afya. Walivyonicheki afya ndo wakaniambia kwamba mimi nimezaliwa na nini? Na virusi vya ukimwi.
Virusi.
Nimezaliwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mbona hukuniambia? Akaniambia mwanangu, kwa vile mimi nilitangia ulivyokuwa mdogo, nilivyokuwa nani nilikopo nimeanza kukupa hizi dawa tangia mdogo, nilikuwa nakupa wewe, yani wewe ndio dawa zako za kweli, mwenzio nikawa nampa Panado ili asijue chochote kwamba
Ambaye ni kakako ambaye sasa hivi yuko Keko, sio?
ili asijue chochote kwamba wewe nakupa dawa za nini. Basi mimi nikamwambia mama, mama akaniambia ila mwanangu, kupata maradhi sio mwisho wa maisha, madhali ushajigundua huko ashakuelezea jinsi ya kutumia dawa, na ndo ambayo mpaka leo bado naendelea kunini kutumia.
Maisha.
Basi mimi nimekaa na majonzi majonzi, kaenda nikabidi nikubali tu na ile hali. Nikaendelea kutumia dawa kule, wakanipa ushauri, nikawa natumia dawa, nimetumia dawa, nilikuja kutumia dawa
Bana vizuri mtamje.
bana. Nilikuja kutumia dawa hizo, nimetumia dawa. Sasa mama ndo akaja akaniuliza, wewe ndio umeenda kuanza kliniki na hiyo
Ngoja ngoja.
umeenda kuanza kliniki na mimi ndo nishakubaliana na yote kwamba hiyo mimba wewe haina baba.
Hapo siku ya kwanza uliambiwa hospitali kwamba wewe una virusi vya ukimwi, ulipokeaje?
Nilishangaa, yani nilistuka. Yule dokta akaniambia hamna, usistuke, hii hali ya kawaida, matatizo hauna wewe peke yako, kila mtu anayo. Nilishtuka, nikakaa na mawazo, nikasema ina maana kumbe siku zote dawa hizi na meza, mamangu ananiambia panado, na meza panado, kumbe ni dawa za virusi vya ukimwi. Kwa nini mamangu asini? Yaani nilijiuliza maswali mengi sana. Mpaka nikawa nampigia na muhisi mama vitu vingine vibaya, sema mamangu mbaya, kwa nini asiniambie siku zote kwamba mimi na matatizo haya kama haya mabaya hivi. Niliongea mengi, yani nilihisi mengi sana kwa mama yangu. Mwishoni nikasema ngoja tu ni dharau, kwa sababu kuumwa ugonjwa huu sio kufa.
Sio kufa. Sawa. Baba watoto wako wa kwanza ulimpa taarifa yoyote kwamba bwana, mimi hali yangu ni moja mbili tatu?
Huyo babangu watoto wa kwanza, kwa vile nilipopataga mimba, hiyo mimba yake nilipopataga, wazazi wangu, huyu mamangu akanichukua mimi akawa ananipiga, tukaenda mpaka kwa huyo mvulana kwao. Kikaekwa kikao, wakaja nyumbani pale. Alipokuja nyumbani yule akaulizwa, huyu binti unamjua? Akasema mimi ndio namjua. Na huyo mvulana alikuwa anauza nini store ya mkaa. Akasema ndio mimi namjua. Unamjua kivipi? Ah, huyu anakujaga nyumbani kwetu kununuaga mkaa. Sawa, ndio anakujaga kununua mkaa, hii mimba kaipataje? Oh, mimi alikuwa anakuja tu kununua mkaa, mimi sina mahusiano naye wala nini. Akaniuliza mimi tena, wewe huyu una mahusiano naye, una mahusiano naye? Mimi nikamwambia nina mahusiano naye. Tangia nimeanza mahusiano na siku ngapi? Nikamwambia mimi siku hiyo ya kwanza tulikutana ndio siku hiyo hiyo nilipopata mimba.
Siku kwanza kulala naye ndio siku ulipopata ujauzito.
Siku ya kwanza kabisa kulala naye ndio siku nilopata ujauzito.
Kipindi hapo mmepelekwa kwao, hali yako kwa ushaigundua una hali gani au bado?
Yaani baada ya nimekuja kujigundua na mimba na ya mwezi mmoja na kutapika tapika, ndio mama akaja kunigundua kwamba wewe mbona unatapika tapika una mimba?
Mzima Sasa nataka kujua baba watoto wako anafahamu hali yako?
Afahamu.
Nafahamu. Unajua anapoishi.
Napajua anapoishi.
Ukuwe labda kumtafuta kaambia kwamba mwenzangu nenda kacheki afya yako labda moja mbili tatu.
Sikuwahi kwa vile yani yeye alikupata ile salamu, yani hatupeani salamu wala nini.
Hataki.
Hataki salamu. Sana sana ukinaweza kumsalimia akakutukana. Mimi nikaamua tu nimwache na nyumbani waliniambia wewe yule masala kukataa usimfuatilie tena.
Achana naye.
Anaweza hata akakupiga na hali yako hiyo. Mimi nikakata mawasiliano naye.
Turudi. Sasa ushagundulika kama una matatizo ya virusi vya ukimwi, unarudi nyumbani, maisha yanaendelea. Natumaini ulijifungua salama.
Nikajifungua salama, mtoto wa kiume.
Sasa mtoto kiume ambaye ndio Akbar, okay.
Ndo yule Akbar.
Sasa maisha baada ya kujifungua Akbar alikuwa
Maisha yaliendelea, mamangu akapambana na mimi, kila anachokuwa nakitaka nakipata hivyo hivyo kishida shida, anafanya biashara ndogo ndogo, mara kauza matunda, mara kauza miogo, mpaka mjukuu wake akakua, akaja au bibi yake mzaa mama mzaa baba huyo, siku ambayo alotiwa suna, maana alitiwa suna akiwa na miaka 6. Alivyotiwa suna akawa marafiki zake tu, maana naye anakaa saku hii, marafiki zake wakampigia simu huku ana nyumba yake, ila sasa hivi anaishi Mkamba. Wakampigia simu akamwambia, wewe una habari mjukuu wako katiwa suna, uje muone. Yule mama akasema mimi pale natamani kwenda ila naogopa kwa alichokizungumza nani mwanangu alikataa mimba. Yule mama akasema ila mimi nitajishusha tu nitaenda. Siku hiyo tukamwona mtu kaja, alivyokuja
Mama mkwe wako
akaja. Alivyokuja yule mama akawa na kaomba radhi pale, oh jamani, naombeni tusameane, mtoto kashakuwa. Sasa mimi na babu yangu marehemu akasema mimi siwezi nikakubali kuwapa huyu mtoto, tumetumia gharama zetu tangia yuko tumboni mpaka amekuja kuzaliwa, mpaka sasa hivi mkubwa ana miaka 6. Nimesikia kashatiwa suna, ndo tunataka kuja kumchukua. Mimi sikubaliani na hayo. Oh, kaomba omba. Sasa mimi kipindi hicho niko na mimba.
mwingine.
Nyingine mtoto wa pili.